Juzi mwenyekiti wetu akiwa gerezani ameiandikia mahakama ya rufani as a matter of urgency kusikiliza kesi ya kwake ya uhaini na kuifanyia maamuzi ili atoke au tujue determination yoyote itakayotokea, kwa sababu sote tunajua mwenyekiti wetu alishambuliwa kwa risasi mwaka 2017 hapa Dodoma, akaumizwa vibaya, na kutokana na kuumizwa kwake amekuwa akienda kwenye matibabu na check up kila baada ya muda. Kwa swala la afya yake ni swala ambalo ni paramount, na ndio maana tunalileta mbele ya Watanzania. Ni swala ambalo ni concern yetu kama chama, ni swala ambalo ni concern ya Watanzania, kwa sababu huyu ni mtu aliyeumizwa vibaya. Leo ni siku 350, siku 350, mwaka una siku 365, bado siku 15 tu mwenyekiti wetu atakuwa ametimiza mwaka mzima ndani ya kuta za magereza ya Ukonga kwa kesi ambayo wote tunajua ni kesi ya uongo, kesi ya kutunga na kesi ambayo watu wanataka wamtishe apige magoti. Tunalizungumza hili na mwenyekiti amelileta kwenye attention, sio kwa sababu yoyote ile, bali ni kwa sababu za kiafya, sababu ya afya yake, sio kwa sababu hata wangetaka kudrag angekuwa mzima. Hata wakidrag hii kesi miaka 3 hakuna siku tutapiga magoti kama tulivyosema siku ya kwanza. Lakini kuendelea kudragi hii kesi, na hii naileta kwenu wa Tanzania, lolote litakalompata Tundu Lissu akiwa chini ya hawa watu watakuwa na sababu ya kueleza Watanzania nini kimetokea na kwa nini wamemshikilia. Na nataka niseme wazi bila kuogopa, haitakubalika. Chama chetu hakitakubali, dunia haitakubali. Kwa hiyo tunaiomba mahakama, kwa sababu kama hao watu wana kesi wasianze kuzunguka zunguka na kuleta sababu moja au mbili au tatu za kuendelea kumshikilia zaidi mwenyekiti wetu mwaka mzima. Ndio maana tunataka hii kesi isikilizwe haraka ishe. Mwaka mzima, siku 350 leo tunapozungumza, kiongozi wetu yuko ndani. Watu waliokuwa na kesi wamechukua miezi karibia 4 pale mahakama ya Kisutu, wanajizungusha tu. Leo tuko mahakamani, wanakuja na appeal ambazo ukiangalia lengo lake ni kupoteza muda. Kwa hiyo hili jambo ni urgent, na tunaiomba mahakama ijitenge nalo. Mahakama itimize wajibu wake wa kuhakikisha inaitisha hii kesi haraka, isikilizwe, tumalizane na hao watu, tumalizane nao once and for all, na mwenyekiti wetu akapate matibabu. Narudia, tangu aliposhambuliwa mwaka 2017 amekuwa akifanya regular checkups za afya yake na kupewa nafasi ya kuonana na madaktari wake bingwa mara kwa mara. Kitendo cha kumshikilia mwaka mzima, kumzuia kupata regular checkups na kupata matibabu anayostahili ni hatari na hatukubaliani nacho, na kama madhara yakitokea kuna watu watalazimika kujibu. Asanteni sana.
Ni kweli kwamba mheshimiwa ameandika barua mahakamani kutaka mahakama iharakishe kesi yake iishe, kwa sababu ni mbinu tu za kupoteza muda. Serikali haina kesi, kesi ni ya uongo, ushahidi haupo. Kwa hiyo wamekata rufaa kama nafasi ya kwenda kuipaki kesi kule mahakama ya rufani na kupoteza muda na kumuumiza zaidi. Sasa kama tunavyojua, Mheshimiwa Lissu alishambuliwa kwa risasi mwaka 2017 na akaumia vibaya. Baada ya pale, kila baada ya miezi mitatu minne alikuwa anaenda kuonana na madaktari wake ambao ni specialist waliomtibu nje ya nchi. Mpaka sasa huu ni mwaka mzima tangu akamatwe mwezi wa 4 mwaka jana, hajaruhusiwa kwenda kuona madaktari wake.
Huko nyuma tumekuwa tukimwona kama ilivyo kwa mahabusu wengine wote, wanaruhusiwa kutembelewa na ndugu, jamaa na marafiki. Sasa tangu mwezi wa 11 mwaka jana tumezuiliwa, hatujawahi kumwona. Mimi binafsi sijawahi kumwona na hamna kiongozi yoyote wa chama amewahi kumtembelea, tofauti na tulipomwona wakati wa kesi. Sasa kukueleza hali yake halisi ikoje, mimi siwezi kuzungumza hilo, lakini